Amewahi kuwa mkuu wa wilaya kwa muda mrefu, na vile vile pia mtazamaji, kama nilivyokuambia, amekuwa PC wa kule Rift Valley. Vile vile pia zaidi ya yote, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kitaifa, wakati mmoja amewahi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa jopo la kuweza kutunza msitu wa Mau. Vile vile pia mtazamaji, yeye amewahi kuwa katibu katika wizara ya ugatuzi. Vile vile pia mtazamaji, Hassan Noor, kumbuka, hadi kujiuzulu kwake kutafuta kiti cha kisiasa cha ugavana Mandera, yeye alikuwa katibu mwandamizi ama unaweza ukamuita waziri msaidizi katika wizara ya.
Siasa za mwaka huu licha ya kuwa itakuwa ni joto zaidi, lakini itakuwa ni amani na tutapata mwelekeo mzuri.
Bila shaka mtazamaji, ndani ya studio niko naye Hassan Noor Hassan, kama ulivyoweza kusikia amejieleza vizuri sana. Na bwana Hassan, tukibakia katika siasa za kitaifa kabla tuingie kwenye shina la Mandera, umesema kwamba wewe uko ndani ya mrengo wa ODM ambao ni chama tanzu ndani ya Azimio, sawa sawa, na kuna vyama vingi sana ambavyo vinajenga huu muungano wa Azimio, lakini kuna mshike mshike, sijui utaizungumzia vipi, kwa sababu nyinyi mmekubaliana kwamba kiongozi wenu Raila Odinga ndiye atakayepeperusha bendera, lakini hapa
Hiyo pia haki ya kibinafsi anayo.
bila shaka mtazamaji, kama kuna kiongozi kutoka kaskazini mashariki ambaye anaweza akazungumza Kiswahili na akaeleweka vizuri ni Mheshimiwa Hassan Noor, maana yuko tu sawa. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye siasa za Mandera. Naam, Gavana Ali Roba anamaliza hatamu yake ya pili na katiba haimruhusu kuweza kusimama tena, na umejitolea kwamba unataka kusimama ugavana kaunti ya Mandera. Ni nini ambacho umekiona kwamba unataka kuendeleza alipoachia ama hakuna unataka kukifix wewe kama Hassan Noor?
Kwanza ningependa turudi nyuma kidogo.
Naam.
Mwaka wa 2017 nilijitokeza na nikatolewa na wazee wa ukoo katika sehemu hiyo, na nikajibwaga katika kiwanja ya siasa. Nilikuwa na chama yangu kwa sababu hatungeweza kutoshana katika chama ya Jubilee. Tulipozungumza na Mheshimiwa Rais akasema kwamba Bwana Pisi, nenda ukatafute njia ya suluhisho katika kinyang'anyiro ya ugavana katika kaunti ya Mandera, kwa sababu tumekuwa wawili, mimi na ndugu yangu Ali Roba katika chama ya Jubilee. Kwa hivyo ilinibidi niende nikabuni chama yangu, ilikuwa tulikuwa tumeita Economic Freedom Party. Tukaenda tukakaa chini, tukaanza kupiga debe, tukaenda huko na tukaanza kutafuta kura, na bila shaka kura hiyo nilishinda kwa sababu kati ya wajumbe 7, wajumbe 8 wa bunge, wajumbe 5 wametoka chama yetu. Kati ya wajumbe wa mashinani ya County Assembly ya wajumbe 42, 30 wametoka katika chama yetu. Women rep alikuwa ametoka kwa chama yetu. Lakini kwa bahati mbaya mimi nikaambiwa ya kwamba hukuchaguliwa kama kiongozi, kama governor. Na hiyo sio mimi peke yangu. Mwaka wa 2017 kulikuwa na shida nyingi katika taifa hili, na bila shaka watu wa Mandera walisikitika sana. Ilikuwa ni mambo ambayo imewaghadhibisha sana, kwa sababu wanajua kwamba mimi nilichaguliwa kama governor wao. Nilikuwa na support zaidi ya 80% of support. Lakini kwa jambo ambalo hatungeweza kuepuka nazo, ambapo pengine serikali ndio inajua zaidi, hatukupata nafasi. Kwa hivyo nimerudi tena kuzungumzia swala hili ili tuweze pia kuuliza watu wa Mandera tena watupe nafasi mara ya pili tuweze kuwaongoza katika siku zijazo. Na jambo nyingi katika kaunti ya Mandera ambazo tungewenda kurekebisha ni nyingi sana. Ya kwanza ni usalama katika kaunti hiyo. Ya pili ni usalama. Ya tatu ni usalama. Kwa sababu tunapozungumza sasa kaunti ya Mandera usalama yake imeharibika. Utaona kati ya Kutulo ambayo inapakana na Wajir hadi kwenda Mandera mpakani ni karibu kilomita 320 hivi. Na kwa hiyo distance yote utapata ya kwamba hiyo dunia yote ni kama imechukuliwa na Al-Shabaab. Hatuwezi kutembea kwa hiyo barabara ambayo inatoka kutoka Kutulo hadi Elwak na kufika hadi Fino, Arabia mpaka Mandera. Hiyo barabara ambayo inapita kwa mpaka ni kama tumeacha, kwa sababu kila wakati kuna milipuko, magari zimechomwa, watu wameuawa mara nyingi, na ni kama serikali ni kama imekuwa ni ngumu zaidi ili kuleta amani katika sehemu hiyo. Kwa hivyo kitu ya kwanza ambayo ningependa kurekebisha nikipata hiyo cheo ya governor Na kutokana na taaluma yangu na uzoefu wangu na experience nimekuwa nayo miaka nyingi, ni ya kuhakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha katika kaunti hiyo. Kama hakuna usalama, hakuna maendeleo tutapata. Shule zetu zote zimefungwa. Tuna zaidi ya shule 10 ambayo kuna mwalimu mmoja, shule ambayo inakalia KCPE, mwalimu mmoja peke yake kutoka darasa moja mpaka darasa la 8. Kwa hivyo shida hizo ni lazima tujaribu kutatua, na hakika ya kwamba nina uzoefu, nina experience ya kutosha, nina nguvu, na inshallah nikishikana pamoja na viongozi mbalimbali na pia wananchi wa katika sehemu hiyo, tutaleta hali ya usalama katika sehemu hiyo iwe ni ya kubora zaidi.
Bila shaka mtazamaji, ni Hassan Noor na yuko ndani ya Kudzacha tukidadavua swala zima la siasa za mwaka wa 2022. Tunataka kujua kwa nini si mwingine ni yeye achaguliwe kama gavana wa kaunti ya Mandera. Ameweza kutoa mfano akisema kwamba chama chake cha EFP kiliweza kunyakua viti 5 vya ubunge kati ya 8. Akaweza kusema kwamba waliweza kunyakua viti 42 vya UMCA na hata mwakilishi wa kike kaunti ile anatoka chama chake. Akaniregesha nyuma mwaka wa 2007 ambapo Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa na wajumbe wengi ndani ya bunge, lakini aliyeshinda akawa ni Rais Mwai Kibaki. Anyway, hayo ni ya kupita. Turudi kwake tena Bwana Hassan, katika eneo lile la kaskazini mashariki umesema kwamba ajenda yako ya kwanza ni usalama, ajenda ya pili ni usalama, ajenda ya tatu ni usalama. Je, ni kitu gani ambacho kinachangia kudorora kwa usalama katika eneo lile na una imani kwamba ukiingia uenda ukakitatua?
Jambo la kwanza ni ya kwamba kuna ukosefu ya uaminifu kati ya wananchi wa sehemu ya kaunti ya Mandera na wale ambao wanahusika na mambo ya usalama katika sehemu hiyo. Kwa hivyo pasipokuwa na nia njema kati ya jamii pamoja na wale viongozi ambao wanasimamia usalama, itakuwa ni shida kamili. Nakumbuka miaka wa 2013, 14, 15 kulikuwa na tatizo kubwa sana baina ya kaunti ya Mandera pamoja na district commissioners na watu wa usalama. Kulikuwa na fujo kila wakati. Hali ya umaskini imezidi katika kaunti hiyo na imezidi kutokana na jambo sababu ambayo nimekueleza hivi sasa. Tukifungua biashara, amani ipatikane, tuanze kutoa mifugo kutoka sehemu hiyo tulete Nairobi ili kwa kuuza, itakuwa ni jambo la maana. Lakini wakati huu tunapata ya kwamba njia ya kupeleka mifugo hakuna, mifugo haziwezi kutoka huko, na ukame ndio hiyo, kila mwaka tunapata ukame inamaliza mifugo. Napozungumza wakati huu siku ya leo, hali ya ukame katika kaunti ya Mandera nafikiri haijaonekana katika miaka 30 iliyopita.
Ndio.
Tuna zaidi ya asilimia 60 ya mifugo zimekwisha wakati huu. Hakuna maji, hakuna malisho. Watu wameanza ukiwa na gari ama unaweza kuendesha gari, unatoa mizigo yako, mifugo yako, unaleta mpaka Tana River hapa. Wengine zimeletwa hapa Kitui, kila mahali. Ndio unapata kila wakati kuna ugomvi kati ya wafugaji na pia wakulima katika sehemu hizo. Kwa hivyo jambo ambalo tungefanya ni mengi sana tukipata nafasi.
Ndio. Mtazamaji, ni sera hizo anazozimwaga ndani ya studio zetu za Kudzacha. Kumbuka ni KBC Channel 1 na tuko naye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Rift Valley kwa muda mrefu na hadi kujiuzulu kwake kugombania kiti cha ugavana gatuzi la Mandera, alikuwa naibu waziri wa elimu, ama ukipenda pia mwite katibu mwandamizi katika wizara ya elimu. Labda nirudi kwako mheshimiwa, naona kuna wawaniaji wanne ambao utapigana nao kumbo, akiwemo spika wa Mandera Mheshimiwa Mohamed Khalif, na kuna mwanabiashara Haji Ishaq na vile vile pia yule mwanabanki Ali Kiti. Na nimeona hapa ile baraza la wazee kule tayari limefanya endorsement yake. Sijui, hebu tuelezee kwa kifupi hizi siasa la Council of Elders kule ziko vipi, na je, wakikosa kukupa baraka ndio umekosa uongozi?
Ningependa kusema kwanza tuko na wagombeaji karibu 6 walioko kwa wakati huu. Wale ambao wamewataja wengine wameacha kugombea kiti hichi, na kuna wengine wamejibwaga katika uwanja huo, na tuko tayari kupambana nao kwa sababu tunajua kwamba hawatatushinda katika kiwanyiro ya kiti hicho. Baraza la wazee ilibuniwa miaka wa 2012 katika kaunti hiyo, na ilikuwa ni kutafuta suluhisho ya kudumu ili tuweze kupata siasa ambazo hazitakuwa ni ghali zaidi, kwa sababu unapata ya kwamba siasa zetu ni very expensive.
Lazima umwage pesa mingi, uchome pesa mingi, uanze kununua watu, uanze kununua kura. Jambo hilo lilikera watu sana. Na siasa zetu kule nyumbani ni siasa za ukoo. Unapata katika siasa zetu tunapata ugomvi kila wakati, na unapopata ugomvi kila wakati unapata watu wanapigana, maisha yanapotea, maendeleo yanazorota. Kwa hivyo shida hiyo ndio ilifanya wazee wakae chini waseme ya kwamba tutafute njia ya kudumu ili tuweze kupata suluhisho kamili, tupate siasa zetu isiwe ni ghali sana, na isiwe ni siasa za kuchocheana na kupigana. Mwaka wa 2013 siasa hiyo ilifanyika vizuri. Wazee ilikuwa ni wametoa na kila mtu, na hakika ya kwamba wakati huo asilimia 95 ya viti vile walivyogawanya ilienda hivyo. Tulipokuja miaka wa 2017 kidogo kulikuwa na hitilafu fulani. Ilikuwa wamesema ya kwamba watatoa watu wote, wengine wapya waingie. Na hiyo sasa ilileta challenges na kulikuwa na tatizo fulani na haingewezekana. Sasa kutoka wakati huo mpaka wakati huu wazee athari yao zilianza kwisha, walianza kuisha nguvu, wengine wakaanza kununuliwa hapa na pale, kila ukoo. Wakati wa mvua tunaweza kuuza mifugo yetu zikiwa kama zimekuwa nzuri. Wakati wa ukame basi mifugo pia hazitakuwa zinakufa. Kwa hivyo kama tukimaliza shida ya usalama, tukimaliza shida ya maji, tukifungua biashara ya Somalia na Ethiopia, ni hakika ya kwamba hauna haja ya kupiga kura yako mahali pengine. Ndugu mtazamaji, kura yako ni yangu, unipe ili kuhakikisha kwamba maendeleo itapatikana. Naam.
Tukirudi bado kule kule Mandera, Mheshimiwa Hassan Noor, ambapo unataka kubadilisha jinsi mambo yalivyo. Kuna wengi wanasema kwamba serikali zimesahau eneo la kaskazini mashariki, na umewahi kuwa katibu katika wizara ya ugatuzi. Je, pengine masuala ya devolution kule North Eastern hadi kufikia sasa kuna matunda mmepata?
Matunda yamepatikana. Nina hakika ya kwamba North Eastern imebadilishwa, sura ya North Eastern imebadilika kutokana na devolution. Mimi katika historia ya taifa hili nina tarehe mbili ambayo naikumbuka sana kwa maana. Ya kwanza ni mwaka wa 63 tulipopata uhuru. Tarehe nyingine ambayo inakumbuka zaidi ambayo imeleta maendeleo katika taifa hili ni kuletwa kwa ugatuzi. Na ndio nasema ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ametufanyia mengi katika taifa hili. Kwa sababu yeye ndio baba ya ugatuzi. Lawa ingekuwa ni yeye hatungepata ugatuzi katika taifa hili. Na ugatuzi imeleta maendeleo kamili. Hivyo tunazungumza wakati huu tunapata ya kwamba mambo ya ujenzi wa shule, ujenzi wa mahospitali, mambo yote yamekamilika katika mkoa wa North Eastern, mkoa wa Kaskazini Mashariki. Na ugatuzi imeleta maendeleo kubwa. Ingeweza kuleta maendeleo zaidi? Ndio, ingeweza kuleta maendeleo zaidi. Mbona haikuleta? Ni kwa sababu ya ukosefu ya uongozi wa kutosha. Hatukupata uongozi ambaye ako na mawazo ya kuangalia sehemu hii kwa siku za mbali. Imekuwa tu, ningesema ya kwamba the first term of devolution imekuwa ni wakati wa kujenga msingi ya ugatuzi. Na kwa hivyo wakati mwingi na pesa nyingi zilitumika katika kujenga ujenzi. Kwa hivyo haikuwa ni priority driven, imekuwa ni entrepreneur and contractors driven. Kila mtu anakuja anasema kwamba hapa naona ya kwamba tunataka hospitali. Haijatokana na need ama matakwa ya wananchi katika sehemu hiyo. Unakuja unasema hapa nafikiri tukijenga hospitali ni sawa. Unajenga hospitali, hakuna watu, hakuna madawa, hakuna madaktari. Kwa hivyo wakati wa kujenga msingi huo ndio tumekuwa na tatizo. Unapata sasa ukienda Mandera utapata ya kwamba tumejenga nyumba kubwa sana, ofisi ya governor, nyumba ya kifahari. Ukienda huko nafikiri utafikiri uko katika uko White House ama umesimama sijui somewhere in the Arab world.
Uko White House America.
Unaona? It's not a priority. Governor anaweza kukwata chini ya miti aweze kuhudumia watu.
Kwa hivyo tumejenga nyumba kubwa sana, assembly kubwa, nyumba ya kifahari ya governor mwenyewe ya kuishi. Mambo haya yote ilikuwa ni lost priorities. Kwa sababu hiyo pesa hiyo tungeweka mabwawa kubwa sana ya maji. Tumejenga small small water pans kila mahali. Baada ya miezi miwili mitatu zote zimekauka. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ni ya kwamba Mandera kuna sababu Mungu ametutolea ili tuje tuwanie kiti hiki. Na tutaangalia ya kwamba shida hizi zimetatuliwa mara moja.
Mheshimiwa, naarifiwa kwamba mwelekezo wangu upande wa pili wa studio anaambia tuna dakika 3 na nataka hizi dakika 3 zitumie kujibu maswali mawili kwa pamoja. Swali langu la kwanza, je, vile vyama ambavyo vinaunga muungano wa Azimio vitakwenda kwa mchujo? Je, hii swala litakuwaje jamani? Alafu mwisho kabisa uchukue fursa hii uweze kuzungumza na watu wako wa Mandera asubuhi ya leo, wape kauli yako wakikuona. Una dakika 3 tu mheshimiwa.
Vyama vya Azimio wengine zitaenda mchujo. Kuna njia mbalimbali kati kama chama yangu ya ODM kwa tutaenda mchujo ni njia moja. Kuna direct nomination, kuna njia ya pili, kuna delegates choice itakuwa ya tatu. Pia kuna consensus ambazo mwelekeo ambayo tutaangalia consensus, tunaona ya kwamba ni nani kati yangu Rashid na Hassan tunaweza kumchukua. Kwa hivyo hayo yataendelea, na vyama mbalimbali ziko na sera tofauti tofauti, na bila shaka tutajua kwamba vile itakuwa. Nafikiri kule kwetu nyumbani vyama ni nyingi sana, na kila mtu atapata nafasi yake ya kuwania kiti hicho. Jambo lingine la mwisho ni ya kwamba nazungumza na watu wangu wa Mandera. Watu wa Mandera wenye kutaka viti ni wengi sana. Kuna wenye kutaka viti ni wengi sana. Kuna wale ambao mnawajua tayari. Kuna wale ambaye wamejibwaga katika sehemu hii kwa sababu ya kusukumwa na watu. Kuna wale wengine pia ni project za watu ambao ni wamejitokeza kwa sababu wanasukumwa na mtu binafsi. Mnajua kwamba mimi nimewafanyia kazi nikiwa serikalini. Mna hakika ya kwamba nitawafanyia kazi. Mnaamini kwamba kazi yangu imetosha. Mnajua kwamba nina experience ya kutosha, nina nguvu ya kutosha. Tumekuwa nanyi kwa muda mrefu, na bila shaka hamwezi kupoteza kura zenu mkinipigia. Wale wengine wote nawaambia watajaribu wakati ujao. Wakati huu ni wangu, wakati huu ni Baba the Fifth, Moses the Second. Asante.
Alright, asante sana Mheshimiwa Hassan Noor, umemalizia vizuri sana. Matumaini yangu kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, nitakapokuona tena na ndugu yangu Kure, nitakuwa nakuona kama wewe sasa ni governor wa Mandera. Na mheshimiwa, ukishinda kiti usitusahau, urudi tena hapa hapa kwenye Kudzacha. Ama namna gani my friend?
Asante sana KBC. Asante KBC. Tutawatarajia, tutaongojea kule mashinani.
Ndio.
Inshallah Mungu akitujalia, mtatutembelea nikiwa governor wa Mandera.
Ndio.
Na mulete vipindi vyenu katika sehemu hizo.
Mashallah mtazamaji, basi mimi sina la ziada. Asante sana kwako mtazamaji kwa kuweza kuchukua muda wako na kutizama runinga ya KBC Channel 1. Mimi nafunga kazi ya leo kwa mpango mzima wa Kudzacha. Kumbuka, kwa niaba ya wenzangu Kadzo Mungela, Mama Maliwaza, Khadija Raj na vile vile pia dadangu Kamche Menza, sina la ziada, lakini nitakapoondoka usicheze mbali, kwa sababu Ken 1GB na Maku kutoka studio zetu za Pwani FM kule mjini Mombasa wako chonjo bin ange kukuletea kipindi Mashav Mashav, na wakati watakapomaliza tutapata kipindi chingine kizuri tena cha Kiswahili, masuala ya spoti, michirizi ya spoti. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, waelekezi, wapiga picha hapa ndani ya studio, wale mafundi wa mitambo, wa sauti, wa nini na nini, nasema shukran sana. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na kutakia Juma Karima.